Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa neema mbalimbali, neema ambazo mwanadamu akiamua kuzihesabu hawezi akadhibiti idadi ya neema hizo. Miongoni mwa neema hizo, kwanza ni kutuumba sisi wanadamu na akatupa utambuzi sahihi kwa maana ya akili, na kuwa na akili ni sehemu mojawapo ya neema za Allah kwa mwanadamu, ili aweze kujua hili ni zuri linalostahiki kulitekeleza katika maisha haya ya dunia, na aweze kujua kwa kutumia akili hizo kufahamu kwamba hili ni baya ambalo mwanadamu anatakiwa ajiepushe nalo. Ni wajibu wetu kukumbuka hisani hiyo aliyotufanyia Muumba wa mbingu na ardhi kwa kutekeleza amri zake na kujiepusha na makatazo yake, ili kwa kufanya hivyo tuweze kupata amani iliyokuwa sahihi na mafanikio makubwa, si hapa duniani tu na baada ya maisha haya, maana kuna maisha mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumba sisi na kutuleta hapa, lengo lake ni kumtii yeye kwa kumtekelezea maagizo yake. Ujumbe huu wa leo umebebwa na kichwa cha habari, kulaani kitendo kilichofanywa na chama cha siasa cha ACT Wazalendo katika kuteremsha bendera na kupandisha bendera ya chama chake. Lengo la ujumbe huu ni kuwazindua kwanza vijana wa Kiislamu na kuwarejesha juu ya historia yao, wajitambue kuwa wao wana dhima kubwa ya kutetea Uislamu na haki za Waislamu popote wanapokuwepo, kwani historia kama vile wataalamu wetu wa dini wanavyotufahamisha kwamba huwa miriatun liruqiyatul bashariya, historia ni kioo cha mwanadamu, aweze kujiangalia mwanadamu kama ni sehemu gani ajirekebishe, basi anatumia kioo. Kwa ndio historia ilivyo katika utaratibu wa Kiislamu, huwa miriatu liruqiyatul bashariya alladhi yasfu lana al-umama washu'ub. Historia inatuelezea habari za nyumati zilizotangulia, namna walivyoishi, namna walivyosaidiana, namna walivyopata mafanikio, namna walivyofeli na namna hali ilivyochafuka. Historia ndiyo inatoa majambo hayo na mataifa mbalimbali. Na si hivyo tu, yakusu alaina akhbara almadhiya wa yutina suratan malmusatan amma wasalu alayhi min arruqi au sukut. Historia inatusimulia na kutoa habari zilizokushapita, kutoa habari za umma wa Nabii Adam, namna walivyoishi, kutoa historia ya mataifa mbalimbali, wayutina suratan malmusa, na historia inatupa picha halisi ya mazingatio amma wasal, kwa yale ambayo waliofika mataifa ambayo yotangulia na hali ambayo waliokuwa wanaishi, minarruqi au sukut, katika kufaulu kwao katika majambo yao na kuporomoka kwao au kufeli kwao. Walifaulu kwa njia zipi na walifeli kwa njia vipi? Amani ilipatikana kwa njia ipi na machafuko yalipatikana kwa sababu gani? Haya yote yanapatikana katika historia, kwa sababu historia ndiyo roho ya mwanadamu kuweza kujua majambo yake, na vile vile historia inatuelezea hali ya kisiasa na hali ya kidini, namna siasa walivyoiendesha na masala ya dini, namna walivyoyasimamia na kuheshimu mipaka na taratibu za kidini. Kwa hiyo waandishi wa habari waheshimiwa, katika harakati za kisiasa tukimwangalia kiongozi wetu wa umma ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliyesimamia haki na uadilifu wa hali ya juu katika jamii ambayo iliyokuwa inamzunguka, na kipindi hicho yeye alikuwa bado hajapewa utume, lakini alivyoangalia mazingira ya hali ambayo iliyokuwa inamzunguka na majambo ambayo yaliokuwa yakijitokeza, aliamua kuweza kujiunga mwaka 590 AD. Mtume wetu Muhammad kipindi hicho bado hajawa mtume, hajakabidhiwa mamlaka ya kuweza kueleza sheria, hukumu na taratibu anazotaka Mwenyezi Mungu. Alipokuwa katika mji wa Maka, alijiunga na chama ambacho kilikuwa kikitetea haki za wananchi. Muasisi wa chama hicho alikuwa ni ami yake au baba yake mdogo anaitwa Mzee Abdul Muttalib. Chama hicho kilikuwa na malengo yake maalum. Miongoni mwa malengo yale ilikuwa ni kuwasaidia wasiojiweza kwanza, pili kuwatetea waliodhulumiwa wapate haki zao za msingi. Hatimaye wakati wa uongozi wake mtume wetu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo yote ya msingi yaliwezekana, watu wakaheshimiana pamoja na tofauti zao za kidini zilizokuwepo, wakawa hawa wanaheshimu dini hii na hawa wanaheshimu dini hii. Amani ya kweli ikawa imesimama, na mpaka alipofikia hatua anapopewa utume, akabaathiwa utume, akawa anateremshiwa mwongozo wa Allah. Ukiangalia mwongozo huu katika sura ya pili aya ya pili, mwongozo huu alioteremshiwa mtume wa kuweza kuweka amani duniani kwa kutekeleza yaliyomo ndani ya mwongozo huu. Ndio maana ikafikia hatua mwongozo huu katika sura ya pili aya ya pili, Allah tabaraka wa taala aliposema, dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kwa hicho ni kitabu kilichokamilika kisichokuwa na kasoro, hakina shaka, nayo ni Qur'ani aliyoteremshiwa mtume wetu Muhammad. Kitabu hichi namna kinavyogamba, kinavyoelezea, hakina shaka, na ndivyo ilivyo, kwa sababu ni maneno ya Allah. Kwa hiyo waandishi wa habari, lengo la ujumbe huu kwa kila mwenye akili, na kila binadamu ana akili, tatizo ni matumizi ya akili. Kila mtu ana akili, lakini tatizo ni matumizi ya akili. Na mwenye akili na kuwa na uadilifu anajua kwamba maneno ya Allah aliyeumba mbingu na ardhi hayawezi yakampotosha mwanadamu, wala hilo halitilii shaka mwenye akili sahihi akazitumia vizuri. Mwenye akili huyo hana shaka na maneno yaliyoumba ndani ya kitabu cha Qur'ani, ambao ndiyo mwongozo wa mchao Mwenyezi Mungu, ni mwongozo wa wanadamu wote kama inavyojibainisha Qur'ani.
Tayari Qur'ani imekwishaweka haki, imekwishaweka uadilifu, imekwishaweka masala ambayo yanaweza yakatokea katika jamii ikaja kuwa ni tatizo kubwa, na haya aliyasimamia kwa uadilifu wa hali ya juu Mtume wetu Muhammad, ili dunia ikae katika hali ya amani, dunia isitokee machafuko ya umwagaji wa damu, dunia iwe katika hali kama ile Allah aliyohukumia. Ndio Qur'ani ukiangalia katika sura ya 8 aya ya 25, Allah tabaraka wa taala anatoa tahadhari, iwe kwa raia, awe kwa mtu wa kati, awe kwa kiongozi, awe ni mtawala wa hali yoyote atakayokuwa. Qur'ani inatoa tahadhari hiyo kwamba Allah anasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Hii Qur'ani inatoa tahadhari hiyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawataka wanadamu wajiepushe na kujikinga na madhambi makubwa, madhambi ambayo yatayopelekea ulimwengu kuharibika. Wattaku fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, kwa maana madhambi yakishatokea, matatizo yakishatokea, machafuko yakishatokea, hayatowasibu kuwafika tu wale ambao waliodhulumu nafsi zao kwa kusababisha hayo, bali na wale walionyamaza kimya, machafuko yakitokea nao pia yatawakuta. Hii ndio Qur'ani ambayo ndiyo mwongozo kwa wanadamu. Kwa kuangalia tukufupisha muda, nafasi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitutaka kutekeleza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.